Ndugu zangu, tuchakate habari, maana katika kizazi hichi chetu habari kuzipata ni rahisi sana, lakini kujua ukweli wa habari ili ujue cha kudai ni kipi ndo kazi. Yaani unaipata habari, inabidi ichakatwe, ujue cha kudai ni kipi, ujue haki yako ni ipi. Hapo ndipo kazi ilipo. Ndugu zangu, kuna matukio mawili ya ajabu sana yametokea katika nchi yetu, ni ajabu kabisa, na kama huwezi kushangaa basi na wewe utakuwa sijui ni ukuweke kundi gani. Kuna tukio la mabaunsa waliovamia kijiji fulani Kibaha na kuvunja nyumba za watu. Hii michezo naijua, maana mimi ni mkazi wa Dar es Salaam kwa muda mrefu, kwa hiyo nitakuelezea kwa namna ninavyojuaga inavyochezeka, kwa sababu mimi ni mtu wa kijiweni, mimi ni mtu wa kusubiri riziki. Kwa hiyo tunavyosubiri riziki tuko desperate, yaani una kazi yoyote wewe, tuende tupate la kula. Na kuna tukio lingine la Mbagala, mabaunsa wamefika, sijui wamefanyaje. Kwa kifupi ni uharibifu wa mali, sawa eh? Wanaonifuatilia natoaga suluhisho zuri sana la matatizo ya nchi yetu, kwa sababu script ya nchi yetu sinaijua, au nataka kunizima data sijui. Unaweza ukaniuliza stupid question, katiba ya nchi inasemaje? Unaweza ukaniuliza hilo swali. Mimi ni high school, yaani kote huko mfikiri mimi nilikuwa natafuta degree ya kwenda New York. Kwa siku nilikuwa natafuta Tanzania 1 nisijue katiba ya nchi. Kwa kifupi kabisa, hata ukiulizwa katiba ya nchi inasemaje, katiba ya nchi, madini na ardhi sio ya Mtanzania. Cha Mtanzania ni demokrasia na uhuru wa kuabudu. Hiyo ndio katiba tulioandikiwa na wakoloni, ambayo rais wa nchi anaapa. Leo hii mtu yoyote, Mtanzania yoyote akipewa kile kiti cha Rais Samia, si anaapa? Wewe unafikiri kwa nini unaapa? Unakumbuka maneno ambayo unaapa? Nitailinda katiba. Utalinda script ambayo hawakuandika Watanzania, lakini inabidi uilinde kwa maslahi ya wale walioiandika. Twende vizuri Mtanzania, twende vizuri, utanielewa. Hatujawahi kuandika script. Wakenya ndo wameshawahi kuandika. Sisi Watanzania hatujawahi kuandika script yetu, hatujawahi kuandika katiba. Sisi sio wapumbavu wewe, sawa? Unavyoapa huapi kwa ajili ya Watanzania, no. Kuna watu wako somewhere wanaitwa Black Rock wanakusikiliza. Kuna watu wako somewhere wanaitwa real estate wanakusikiliza. Ukishamaliza kuapa tu umeshika kwamba utailinda katiba, wana step up kwenye mali zao, kwa sababu umesha hapa utawalinda na mali zao. Ngoja nikusaidie kilichotokea Kibaha. Iko hivi. Kwanza kabisa, hivi nikisema wanaomiliki ardhi ya Tanzania wana nguvu kuliko serikali ya Tanzania, nitakuwa na ugomvi na serikali yangu? Yaani nikisema bana, wanaomiliki ardhi ya Tanzania wana nguvu kuliko serikali, nitagombana na serikali? Kuna mtu atasema ndio. Katafute clip za marehemu Lukuvi kwenye kesi za ardhi, utakuja kunitetea. Katafute clip za Lowassa kwenye kesi za ardhi, utakuja kunitetea. Katafute clip za mkuu wetu wa mkoa hapa Dar es Salaam, Chalamila. Chalamila kuna sehemu anatolea ufafanuzi wa kesi ya ardhi, yeye mwenyewe anakuwa na kigugumizi kuongea, yaani anakosa maneno ya kumtetea anayeibiwa, kwa sababu anavyoona anayeipigania ile ardhi ana nguvu kiasi gani. Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anaogopa, anaona da, hapa nitakuwa salama kweli? Kwa hiyo ngoja nikwambie Mtanzania, mi naweza nikapata mchongo sasa hivi, naona napiga piga kelele, sawa eh? Na BlackRock agent tunataka kipande cha ardhi Kigamboni, na kufundisha dunia inavyoendeshwa sasa, ili usio unapiga piga kelele tu kama Baba Levo ambaye ni standard 7 liver, yeye anapigania kelele masuala ya mgombea huru, sijui vyama vya siasa viongezeke, sijui anaongea kitu gani yule jamaa, sawa eh? Nikishapata huo mchongo, hela inakuja kwangu. Kuna njia nyingi sana za kuingiza hela nchini nyie. Ndio maana Watanzania nawaambia serikali kuu ni dalali, kwa sababu ninajua. Sasa ile pesa ikishakuja, naanza kutafuta kiwanja wapi? Kigamboni, kwa sababu wahusika wameshaona Kigamboni, yani wazungu wameshakuja, wameshaicheki Kigamboni fresh, wanaitaka, lakini hawataki kuitaka Kigamboni kwa kutumia, yani kwa wao kama wao wananitumia mimi. Ardhi ya Tanzania sinauzwa kama karanga, na rafiki yangu anauzaga ardhi, sijui anapataga wapi. Rafiki yangu kabisa anauza ardhi, namtafuta sana tuje tufanye kipindi, aniambie hiyo ardhi anayeuzaga anaipataje. Anauza ardhi literally, sijui anaipataga wapi. Nilishapokea ile hela, nafanya mpango Wa kununua hiyo ardhi ambayo wahusika wameshaiona. Nikishaipata ile ardhi na wakabidhi makaratasi yote, kila kitu, alafu waoni kama wanajifanyaga kama vile wamesahau hivi. Sasa wahusika wanavyokuja kudai ardhi yao ambayo let's say intruders wameingia pale, niwaite intruder, tumie ile neno, yani kama wavamizi. Mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anavyoonyeshwa zile document anakuwa speechless, hawezi kuongea kitu chochote. Watanzania, sitaki kuongea maneno mengi kama wanasiasa kwenye kesi za mali zenu. Mali zenu ni zenu katika mwavuli wa JKT. Kesi za ardhi, kesi za hizi real estate properties kama uharibifu uliotokea Mbagala, mwenye kuzitatua sio serikali kuu. Rais Samia hawezi, rais yoyote yoyote atakayekaa pale akampigania Mtanzania inavyotakiwa hataweza, hawezi kuwa salama. Yaani hata uwe mbabe kiasi gani unataka kuwatetea Watanzania, wewe kama wewe individual huwezi kuwa salama, utawawa mchana kweupe kama John F. Kennedy. Dawa ni ile ya Urusi, ile ya China. Ardhi ya Watanzania haiuzwi, mali ya Watanzania ni ya Watanzania. Nisikilize, ngoja nikutolee ufafanuzi wa kesi ya Mbagala kwa mfano, ule uharibifu wa property. Wewe una bilioni 10, unajenga gorofa lako, unalijenga kwenye ardhi ya nani? Si ya JKT. Wewe unachokitaka pale si faida. Ukishajenga gorofa lako, si utakota kodi? Kama kodi yako pale kwa mwaka ni milioni 100, sio kwa mwaka, kwa mwezi unaokota milioni 100 pale. Kwenye ile milioni 100 lazima JKT achukue asilimia 10. Yeye ndio mlinzi, ardhi ni ya kwake. Yaani wewe una akili sana kulijenga gorofa Kariakoo au Mbagala. Kwa hiyo mlinzi wa jengo lako ni JKT na yeye ndio anayeokota pesa kwenye jengo lako, anakuwekea kwenye akaunti yako wewe. Yeye anachukua 10% tu. Kuna vita Ukraine, magorofa yanabomolewa kama sijui nini. Kuna air defenses zinalinda yale magorofa. Ungekuwa na gorofa pale Kiev, anayelinda nani? Si JKT? Yaani ikitokea vita leo hii, anayelinda mali yako ni nani? Mi ni mtu wa Dar es Salaam. Matajiri wengi wa Dar es Salaam pakiwa na uncertainty yoyote, wanapandaga ndege wanaondoka. Wengi sana nawajua, wanapanda ndege wanaondoka. Tunaumizana, hali ikipoa wanarudi, alafu wanawatukanaga polisi mpaka najisikia vibaya. Yes, polisi wetu unajua mfumo wa maisha ulivyo, mshahara utoshi, lazima wachekechekea matajiri. Najiuliza why this? Kwa sababu katiba yetu wenye nchi hii sio sisi. Sasa nikupe kisa cha Kibaha vizuri, kwa sababu nikwambia nitakupa vizuri. Mimi ni mtu wa kijiweni. Kijiweni naweza kaja Costa inatafuta watu wa kazi. Huulizi, unaingia tu. Sio tafuta riziki, maskini ya Mungu. Kazi zetu nyingi ni za ujenzi, kuchimba mashimo hivyo. Sasa hizi kesi za kwenda kubomoa nyumba za watu kwenye kesi za ardhi, watu wanakoswakoswaga na bunduki sana. Tukio la mwisho mimi nalolikumbuka lilikuwa Tegeta. Watu wamechukuliwa kijiweni kwenda kuvunja ukuta ambao watu walijenga. Yani kesi hizi za ardhi, matajiri wamepishana, sijui matajiri, sijui nisemeje, akina Black Rock wamepishana, bunduki zililia. Ardhi ni ya JKT. Wewe unataka pakulala, unataka kiasi gani? Heka 2 pamoja na ng'ombe wangu, kaa hapo mpaka siku unazikwa. Tunakusainisha ndio. Ukijisikia kumpa Abdalla uende Chanika, sawa, mnauziana na Abdalla, elewaneni, sawa, we don't care. Abdalla, nipe milioni 20 hapa, mimi nataka niende Chanika hapa pamenishinda. Mnaenda ofisi ya JKT local government, siku hizi mnaitaga sijui serikali ya mtaa, mnabadilishana kwa sababu ni mbadilishano wa makazi, sio kuuziana ardhi. Wewe mnabadilishana, kama ni milioni 20, kwenye milioni 20 cha JKT kadhaa, Abdalla anachukua cha kwake, anaondoka, anaenda Chanika kuanzisha makazi mengine. Serikali haina uwezo wa kulinda ardhi yetu. Serikali haiwezi kucontrol ardhi yetu. Wanaomiliki ardhi yetu wana nguvu kuliko serikali. Nikupe ushahidi, katafute clip za Lukuvi, katafute clip za wote ni marehemu sasa hivi, marehemu Lowassa, wote hawa waziri wa ardhi. Hakuna waziri wa ardhi aliyeweza kutatua kesi za ardhi Tanzania. Kwa nini? Hata rais hawezi. Yaani ziko saini, rais akiziona inabidi awaambie wale wahusika, jamani, nitawatafutia sehemu nyingine, acheni hapo kwa mwekezaji. Yaani ziko saini tu, rais akiziona, basi nitawapelekani sehemu nyingine. Nyewe wenyewe mnajua hiyo imeenda, ushanyang'anywa. JKT Ndiyo dawa ya matatizo ya ardhi, sio serikali kuu. Nikukumbushe, hatujaandika katiba yetu. Wakenya ndio walioandika katiba. Katiba ya sasa, madini na ardhi vya mkoloni, vya BlackRock. Vya kwetu sisi ni demokrasia na uhuru wa kuabudu. Usijizime data. Hivyo ndivyo vya kwetu kwenye katiba. Madini na ardhi wanajulikana wanaovimiliki. Wewe andamana, dai demokrasia ya kumtukana rais kama Kenya. Tanzania, mimi nataka niwape angalizo tu wote ambao wako busy kuendelea kununua ardhi yetu. Mimi naamini Watanzania mna akili na mnajifunza vitu vingi duniani. Ardhi ya Tanzania haiuzwi. Unataka eka 20 kulima, utapewa eka 20 hizo hapo. Kama una trekta tutakupa na trekta kabisa, wewe lima. You don't need to buy. Why would you buy? Kwa nini ununue? Na unachokilima ukikosa soko, sisi tutakupa soko. We are JKT market. Tupe tukakuuzie. Sisi tunataka 10% tu ya mapato yako bas. Na kama unataka pembejeo tutakupa, kama ni expertise yote huna tutakupa. That's how we gonna run our country. Watanzania, katiba ya sasa ardhi sio yetu. Kwa hiyo magomvi ya ardhi mtayaona mengi sana. Magomvi ya kuharibiana miundombinu kama ya ile ya biashara vyenu kama ya Mbagala mtaona sana, kwa sababu walioiandika katiba wanaijua katiba kuliko nyie, kwa sababu nyie hamuijui katiba. Yaani ukiwa unaongea na mwanasiasa kwamba katiba unaijua, katiba unaijua. Msomi yote akikwambia katiba unaijua, mwambie hivi, katiba yetu ya sasa madini na ardhi ni vya mkoloni, vyetu ni demokrasia na uhuru wa kuabudu. Hiyo ndio katiba ya Tanzania ya sasa. Mjibu hivyo mtu yote atakayekuambia. Katiba yetu bado hatujaandika. Tukiandika sisi tutabadilisha. Uhuru wa kuabudu na demokrasia tutamrudishia mkoloni, tutachukua madini na ardhi yetu. Period. Msituchezee akili yetu kwenye dunia ya internet sasa hivi. Kwa hiyo mlichokiona Kibaha Mbagala ni matokeo ya katiba ya mkoloni. Uhuru wa kuabudu na demokrasia ndio vya kwetu, ardhi na madini ni vya mkoloni. Muda si muda tutaandika katiba. Wacha kumsikiliza Baba Levo aliyemaliza la saba, hajui tofauti ya unipolar world order na multipolar world order. Ukimwona Baba Levo popote mwambie unipolar world order ni nini na multipolar world order ni nini. Ukimwona Babu Tale mwambie hivi, what is Chinese economic system, Russia economic system and American economic system, European Union economic system. Mwambie akupe majibu. Akishakupa majibu, wewe unamwambie unavyoona mheshimiwa, tunahitaji economic system ipi kwa Tanzania? Mwe mnawauliza hivyo Baba Levo, Babu Tale, FA, au mwe mnawaambia maswali. Yes, kwa sababu kuna namna watu wanaanza kutuchota akili kama vile si hatuna akili, wao wana akili. Tunaishi dunia ya Roman Empire. Ukiwa na pesa unaonekana una akili. Yes, Roman Empire ndo aliamua kuifanya dunia hivyo. Ndio maana wameamua kuhalalisha ukivua ngozi unapata pesa. Kwa hiyo Marekani wanaona ngoja tuvue nguo tupate pesa tuheshimike. Watanzania tutaandika script yetu. Tukumbushane. Script ya sasa, madini na ardhi vya mkoloni, ya kwetu ni uhuru wa kuabudu na demokrasia. Tukiandika katiba, madini na ardhi vitarudi kwetu, uhuru wa kuabudu na demokrasia tutamrudishia mkoloni. Mali zetu lazima zisimamiwe na JKT, zikilindwa na JW. Mfumo wa kidalali tutatengeneza tu. Mfumo wa kidalali hauwezi kutumiza kichwa. Mfumo wa kidalali ndio hiyo central government. Tuwezi kuwa tunakaa kila, angalia Ulaya na Marekani wako busy kila siku election election, uchaguzi uchaguzi uchaguzi. China ingekuwa na uchaguzi nyingi kama Ulaya na Marekani, hii dunia ingefika hapa ilipofika. Kuna vitu inabidi tuwe na akili tuvirekebishe kwa faida yetu. Wazungu wasitufundishe maisha kama wameshindwa hata kuzaana. Ukiona jamii haiongezeki, hiyo ni hatari. Yaani ukiona sehemu watu wanakufa tu hawazaani, hama hapo, hapana uhai. Yaani watu hawazaani naturally, wanakufa tu na kuzeeka. That's dangerous place. Very dangerous place. Kwa Tanzania, kwa maneno mafupi, matatizo yetu ndio hayo. Sisi tumepewa demokrasia na uhuru wa kuabudu. Mkoloni bado ameshikilia ardhi na madini. Tuelimike, tusiwe wasomi.